Bila shaka utakuwa umesikia katika siku mbili hizi jinsi wasanii wengi wanavyojaribu kujitenga na gwiji wa muziki wa hip hop wa Marekani P Diddy, wakiwemo wasanii wengi wa Afrika Mashariki na Magharibi, hasa Tanzania na Nigeria na kwingineko. Kulikoni? Jumatatu ya tarehe 16 Septemba, P Diddy alipata kile asichokitarajia alipotiwa mbaroni na maafisa wa FBI katika hoteli moja huko mjini New York nchini Marekani. FBI walikuwa wanatekeleza waranti ya kukamatwa kwa P Diddy kutoka kwa mahakama baada ya shutuma mbalimbali kulimbikizana dhidi yake na pia kufuatia kile wanadai kuwa uchunguzi wa zaidi ya mwaka mmoja dhidi yake. Anakabiliwa na mashtaka ya kufanya biashara haramu au ambazo hazikufuata mkondo kamili wa sheria. Anakabiliwa pia na kesi za ubakaji na kesi nyingine za kusafirisha waathiriwa kutoka majimbo ya mbali kwa ajili ya biashara ya ngono. Licha ya P Diddy kukanusha mashtaka yote hayo, lakini bado amenyimwa dhamana na bado anashikiliwa katika gereza la mjini New York. Lakini P Diddy ni nani hasa? Amekuwa na majina mengi ikiwemo Sean Combs, Diddy, Puff Daddy, P Diddy na Love. Lakini kwa ajili ya simulizi tutatumia P Diddy. P Diddy alizaliwa mjini Harlem mwaka wa 1969. Mama yake alikuwa mwalimu na babake alikuwa katika jeshi la anga la Marekani. Hata hivyo, baba yake alihusishwa na magenge ya walanguzi wa dawa za kulevya na alipigwa risasi na kuuawa mwaka 72, mwanawe Diddy akiwa na miaka miwili tu. P Diddy alisoma hadi chuo kikuu cha Howard ambako alisomea biashara, lakini aliacha shule na kufuata ndoto yake ya muziki. Mwaka 2014 chuo hicho cha Howard kilimkabidhi shahada ya heshima, japo mwaka huu Howard imetangaza kuifuta shahada hiyo. Mwaka wa 1990 P Diddy alipata nafasi ya uzoefu kama mwanafunzi, yani intern, katika kampuni ya Uptown Records, na kwa muda mfupi alipanda cheo hadi kufikia naibu rais wa kusimamia wasanii wapya. Ni katika miaka hii ndiyo sifa za sherehe za kipekee za Diddy zilianza. Scandal ya kwanza kumpata P Diddy ni mwaka wa 91 alipoandaa tamasha ya kusanya fedha kusaidia wahanga wa ukimwi kwa pamoja na Fat Joe, ambapo inasemekana watu walihudhuria wengi kupita kiasi na kusababisha mkanyagano ambapo watu 9 walifariki. Mwaka wa 93 P Diddy, wakati huo akijiita Sean Combs, alifutwa kazi kutoka Uptown Records na ndipo akaanzisha kampuni yake ya wasanii ijulikanayo kama Bad Boy Records. Mmoja wa wasanii aliyowasaini ni Christopher Wallace aliyejulikana baadaye kama Notorious B.I.G. Hii ilimpatia umaarufu sana na akawasaini wasanii wengine wengi wapya waliokuja kuwa vigogo, na hapo ndipo akabadili jina kwa mara ya kwanza kujiita Puff Daddy. Baada ya muda wa sarakasi nyingi, mzozo uliibuka kati ya wasanii wa East Coast na West Coast, ambapo ulikuja kusababisha vifo vya kina Notorious B.I.G. na Tupac Shakur. Hii ilipasua kabisa tasnia ya muziki wa rap Marekani, na wakati huo P Diddy aliwahi kushutumiwa kuhusika na kifo cha Tupac, japo hakukuwa na ushahidi wa kumweka ndani. Aghalabu kisa ni kirefu, madai ya unyanyasaji wa wasanii hasa wale makinda waliokuwa na hamu ya kutajirika katika mziki, pamoja na madai ya dawa za kulevya, ubakaji na mengine mengi. Madai yote bado amekanusha. Yote tisa. Sean Puff Daddy P Diddy anasifika kama gwiji wa mziki aliyekuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika tasnia ya hip hop na mfanyabiashara aliyewekeza katika biashara mbalimbali. Utajiri wake unakisiwa kuwa kati ya dola milioni 600 hadi bilioni 1. Lakini shutuma zinazomkabili zinaweza kutikisa milima. Je, ndio mwisho wa kigogo huyo wa Hollywood? Na wengi wanasubiri kuona iwapo kweli ataanguka, basi ataanguka na kina nani wengine.